Fahamu mara nyingi ni vizuri vitu kama hivi tukaviongea kwa sababu ndio reality, eh? Na unafahamu, especially sisi Christians, vitu kama hivi vingi tunapitia kwenye relationship zetu na ndoa zetu, lakini hatuvizungumzi na vinatutesa. Na bahati mbaya vitu vinavyotutesa hatuongei kwa watu wengine. Kwa hiyo ni vizuri tumevizungumza hivi vitu. Wengi wetu una mahusiano, mke anakuchafua, huwezi kuachana kwa sababu unaogopa image, kwa hiyo unaamua kuwa na mtu wako mtaani, maisha yanaendelea muda mrefu tu, na ni kwa sababu unafikiri umefika point ambayo you cannot solve anymore. Okay, mimi nitatumia muda mfupi sana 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 kwa sababu nafahamu time imekwenda. Naitwa Chris Mauki. Nataka nizungumze kitu nimekipa title Mtunze, Jitunze, Watunze. Mtunze, Jitunze, Watunze. Lakini before that, kitu kimoja ambacho nimesikia ndani yangu kukuambia ni kwamba dunia inakoelekea sasa hivi, industry ya kiume inapigwa east, west, left, right and center. Tafiti za polisi mwaka jana, kama mnazikumbuka, 2022, mtoto wa kiume amekuwa raped almost mara mbili ya mtoto wa kike. 2022. Maana yake sasa hivi mtoto anayelindwa zaidi ni wa kiume kuliko mtoto wa kike. Yaani sasa hivi mtoto aliyeko kwenye vulnerable ya kuwa raped ni wa kiume kuliko wa kike. Sasa hivi issue ya LGBTIAQ++, zamani ilikuwa LGBT, ikawa LGBTQ, ikaja LGBTQI, sasa hivi ni LGBTQIA++. Mwanzo huko sasa hivi tunalalamika kwamba West wanatuletea deodorant zile za kujipaka na wanatuletea zile dawa za mswaki zinazogawiwa mashuleni ambazo tumezisikia juzi, ambazo zinaleta homoni za kike. Lakini naomba nikwambie huko tunakoenda, product ya LGBTQIA++ inazalishwa ndani kuliko influence ya West. Kwa nini? Psychosexual theory ya Sigmund Freud inasema stage za mtu ukuweze kukamilisha personality yako ni tano, from oral stage mpaka ya mwisho inaitwa genital. Una qualify kwenda kwenye genital unapofika puberty. Sexual pleasure yako inahamia kwenye maeneo mawili. Kwa mwanamke inahamia kwenye vagina, mwanaume inahamia kwenye penis. Chochote kikitokea kabla hujafika kwenye genital, any sexual assault au chochote kikatokea, kina uwezo wa kubadilisha sexuality yako. Sasa hao watoto wa kiume waliokuwa raped au waliokuwa sexual assault kwa namna moja au nyingine, 80% ya wao definitely watakuja kuwa gays. Wamezalishwa na mzungu? Wamezalishwa na nani? Ndani. Unanielewa? Women empowerment tuliyokuwa nayo Afrika ilikuwa ni kumempower mwanamke ambaye hajasoma, ambaye anarithiwa na ndugu yake, ambaye anahitaji kupata ardhi ili awe empowered. Tumeletewa women empowerment ya nje ambayo mwanamke anaambiwa you have to be equal, ambayo it is almost next to impossible. Doris anakuambia hapa chochote anachokifanya anajisikia amani akipata authorization kwa wanaume. Leo unakuwa unaishi na mke ambaye anakuwa trained. Na kumbuka wakati wa theory zote unazosikia za empowerment, husikii boys empowerment. Husikii. Ndio maana leo tukiitwa kwenye conference tunaambiwa Chris Mauki, mtu tufundishie how to live with an empowered woman. Lakini akiwa boy, na rafiki yangu amefanya project ya kuempower boys wakiwa primary school. Amekwenda kwenye NGO na makampuni, wamemwambia hela tunayo ya kukupa, badilisha topic. Usi empower boys, empower girls. Mwisho wa siku wananyanyuka, wamekuwa empowered. Anaenda kukutana na mtoto wa Harris wa kiume ambaye hajawa empowered, anajifananisha naye. Ndio maana ukatili unazidi. Kwa nini? Unanyanyuka, unagombana na mimi. Mimi sijawa empowered kwenye mental, nimekuwa empowered kwenye muscle. Kinachotokea nini? Anachukua kisu, anachinja. Ndio maana una rate ya ukatili inafanya nini? Inaongezeka. Ndio matunda ya Unempowered living with the empowered. Sijui kama unanielewa eh? Kwa hiyo nimesema mtunze, jitunze, watunze. Mtunze maana yake nini? Mwanamke ana uwezo wa kuishi bila wewe miaka mingi. Mwanaume hajakuwa designed kuishi peke yake. Mungu akasema sio vema. Ukitaka kujua kwa nini, angalia tafiti za WHO. Wanaume wanakufa mapema kuliko wanawake. Nchi zote duniani life expectancy ya mwanamke ni kubwa, ya mwanaume ni ndogo. Wale ambao mlioko hapa ambao mama aliwahi kufa kabla ya baba, piga hesabu baba alikaa muda gani? Utakuja kugundua baba hakukaa muda mrefu. Wale ambao baba aliwahi kufa, mama anaweza kukaa muda mrefu kuliko Mungu aliyompangia. Kwa nini? Kuna wengine ukishaondoka ndio wanaona maisha. Alivyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana. Mara nyingine ukishaondoka ndio wanaona furaha. Nilikwenda kuzungumza na wajane Kigamboni 1000. Nilikuwa mwanaume peke yake na watu wa video ndio wanaume. Wakaniambia, Mauki, kama umekuja kutupa ujumbe wa kututia moyo kwamba Mungu ni baba wa ya, badilisha hapa hapa kama hujapanda kwenye stage. Tuambie ujumbe wa namna gani tutatunza makampuni yetu, tutakuwa wajasiriamali. Kwa sababu walivyokuwepo hawa jamaa, hata hii hoteli ya 5 star hatukuwahi kuja. Sasa ukifa ataacha kuishi muda mrefu? Si ndio akigundua una insurance atataka uondoke? Kwa hiyo ukitaka kuishi muda mrefu, ushauri wangu kwako, hakikisha unamtunza mke wako vizuri. Hakikisha unakaa na mke wako vizuri. Solve conflict zenu, kwa sababu unamhitaji kuliko yeye anavyokuhitaji wewe. Ukiondoka ataishi muda mrefu zaidi, atanawiri sana, ataimba kwaya vizuri, na ataweza kuolewa na wale ambao walikuwa wanakupinga. Nakwambia unamhitaji kuliko yeye anavyokuhitaji. Naomba nikwambie, kama unapenda maisha mazuri ya muda mrefu, kabla ya kwenda kwenye insurance na kwenda kwenye kufanya vitu vingine vizuri, the best insurance, love your wife. Kwa sababu naomba nikwambie, mara nyingine sisi wanaume tunakaa na marafiki wengi sana, tunajifikiri tuna watu wengi sana, but unapofika point ukaumwa, ukalazwa hospitalini wiki 3, utakuja kugundua everybody aliyefikiri ni rafiki yako anaishia kukuona wiki ya kwanza tu. Your woman anabakigi wiki zote. Nilikuwa na client wangu mmoja ametaka kudivorce na mke wake, mke wake akamwambia hapana, tuachane, tunabaki hapa. Amemuuzi sana yule mke wake. Mke wake akamwambia mimi na separate, nitaenda kwa wazazi wangu, lakini hatuachani. Yule baba amekutwa ana tatizo la figo. Wamemwambia hapa Tanzania utakufa, nenda India. Familia imekaa ikamwambia, na the only person atakayeenda na wewe uwe safe ni mke wako. Mke wake akaitwa na ndugu akamwambia mimi siendi naye. Wakamwambia bwana, ndio mna matatizo, yaweke pembeni, nenda na mume wako. Wakati wakiwa kwenye ndege akamwambia, sasa niambie, huku ni huku, si naweza nikakuacha huku huku mimi. Si ulikuwa unajifanya unitaki? Yaani huku mimi ndo nimepewa maisha yako. Naweza nika akaambia mke wangu, naomba unisamee huku kwenye ndege. Kwa sababu mke ndo alikuwa kwenye last point, ana maisha yake. Sasa naomba niwaambie wanaume mlioko hapa, most of the time, kwa sababu hatujui huu ukweli, tunaonaga wanawake zetu kama wakituchoka au tumewachoka, tunakuwa rahisi sana kutaka kuona tuna option, kwa sababu mara nyingi tuna options nje ya wao wake zetu. But let me tell you, those options are sinking sands. Ni ardhi inayozama. At the end utakuja kurealize mwanaume aliyeenda kokote akitaka kufa anarudisha mpira kwa kipa. Kwa hiyo bora umpende kipa. Tuko pamoja? Na naomba nikwambie, fanya tafiti. Mimi ni mshauri. Mungu amenipa neema ya kuongea na watu one to one. Naomba nikwambie, watu wengi sana waliofanikiwa duniani walipoyumba kwenye mahusiano yao, everything was shaken. Nenda kafanye tafiti, kaangalia wale matajiri in billion dollars walioko wale 10 wa kwanza. Sasa hivi wamebaki kama watatu wenye ndoa, wamebaki kama watatu wenye ndoa, wengine wote wamesha divorce. Angalia interview wanazozungumza, things were shaken. Mungu hakutudesign pamoja kwa bahati mbaya. We need them. They need us, but we need them very much. La kwanza, mtunze. La pili,